Nimemwona.
Kama kawaida. Safari ametoka moja kwa moja kutoka Al Hilal Sudan kuja mpaka hapa.
Amekuja kuishangilia Yanga, amekuja kufanyaje?
Alikuwa anasema mnafungwa.
Anasema Sio, wao walikuwa wanasema sio tunafungwa.
Mnafungwa.
Wao walikuwa wanasema wanakuja kupindua meza. Sisi tukawaambia siku hizi sisi tupo kama mashehe. Sahani na sasa hivi tunalia kwenye masuria. Kama mnaweza kupindua mikeka sawa. Shehe, mikeka imekushinda kupindua. I am less than peace.
What is the translate?
Aziz Ki. Aziz Ki.
Miaka mingapi? Miaka mingapi hatujafuzwa tu makundi? Miaka 27. Na mimi leo sasa kutoka pande za na unasikia bwana?
27 years. Young Africans they qualify to the Champions League.
Ah, nzuri sana.
Sasa sikilizeni, unganeni na sisi mje mwishangilie Yanga.
Ah.
Hii ndiyo timu pekee inayowakilisha duniani kote.
Ah.
Kwa ungeni, njooni kwetu mjiunge na sisi. Tunaona tunavyojinafasi tunavyokula burudani. Kula burudani kijana. Anakula burudani, anakula burudani.
He told you, do you like the Young Africans?
Yes, Young African mzuri sana eh.
We love Young Africans. You love Young Africans?
We love Young Africa, yes.
But we love Simba more. Wanaipenda Simba sana.
Anasemaje?
Wanaipenda Simba sana.
Wanaipenda?
Simba.
Sasa
Simba.
Kuliko Yanga.
sikiliza. Leo mimi najua leo hawa wa Sudani wale ambao wanasema kwamba ndani kiusudani ila huku kija kiundani zaidi hawa Yanga hawa. Hawa wananchi. Sasa naomba ashangilie siku ya leo. Maana furaha ipo leo tu, kesho msiba hapa. Kesho anakuja kulia shehe.
He told us tomorrow Simba is playing on 10 o'clock PM.
Yes. Yes.
Young Africans today he won, but tomorrow Simba he will lose.
We're going to Hamna shida kaka. Tuna see, we see, tuna enjoy eh.
Anasema wataona nini sasa?
Wanakwambia wataona. Wataona kesho kama Simba atafungwa.
Kwa pira lile la yule Robert mwenye jina jepesi kama mgogo yule. Kesho anamwandalia mabegi, kesho anakuja kumgudulia mbali hapa. Kesho kuna msiba mzito. Kesho kuna jitu linakuja kutia aibu. Na kuambia hivi, labda akitaka kufuzu hatua makundi, abakia kule kwa acheze kule kwa shamba la bibi. Lakini akija Chamazi tunampa Yemless and Peace. Na kuambia Simbilisi kesho bye bye, anakuja kulitia aibu taifa hapa. Kijana, kula burudani leo. Unajua siku zote katika dunia hii kuna kwenye shughuli unakuta kuna masufuria yako mawili. Kuna gudulia la kwanza unakuta kuna ubwabwa, kuna gudulia pili makande. Kwa leo kuna pilau, kesho kuna makande hapa. Kula burudani leo, furahi. Wewe mwenyewe tunamwona na enjoy pila winome, yeye mwenyewe ana furahi furahi bwana. Hey.
When you talk about the Simba, which player do you think is very important for you?
Simba?
Yeah.
Ah, Simba.
I think Chama. I know Chama.
Chama. Yeah.
You know.
Chama.
You know
Chama wewe na mzuri sana.
Chama kafanyaje kwa chama cha watoto au chama kile kinachokuamua? Chuma. Habari ya sasa hivi ni Aziz Ki. Habari ya mjini sasa. Kama angekuwa chama, si unaona sasa hivi watu wameanzisha nani Aziz Ki Day. Simbilisi watu wamekaa na mtazama Aziz Ki Day. Sasa anashindwa kufuatilia timu lao lililoshona kijola kule Zambia. Wanaifuatilia Yanga. Wameshindwa kucheza uwanja wa kule shamba la bibi Uhuru kule. Wanakuja huku wanakotoka mwanaume. Nimekwambia kesho Simbilisi kifuzu, labda kwenye makundi ya WhatsApp, Instagram unaweza ukamkuta huko. Lakini sio hatua makundi, kesho anakuja kumgudulia mbali shehe. Baada ya miaka 27 nilikuwa nashindwa kuelewa nikiwa kama rais wote Tanzania, mageti haya kwa nini ameshindikanika? Nikatembea na funguo kama zote. Nikaanza kuchokonoa geti moja jingine. We mafunguo yote yashindwe mageti haya. Nakwambia mmoja wapo nimelipata Al Merreikh ndo hao hapa Sudani. Nimewachokonolea mbali geti gudulia mbali kule. Mafunguo amefanya kazi yake haya. Hii ndio kazi ya mafunguo bwana. Nimeshachokonoa mageti yashafunguka kwa Al Merreikh. Kama anataka kuja kufly, nimwambia fly leo. Tena ashangilie kwelikweli mpaka Kolomea limekuwa. Akija kesho atakuwa analia. Na
Let us finish on this.
Yes.
When you talk about Clatous Chama and Stephane Aziz Ki, as you can see, which player do you think it's better more than which?
Yeah. Yeah. Chama.
Chama is better than Aziz Ki.
Chama is better, yes.
Anasema Chama na Aziz Ki, Chama ni bora kuliko Aziz Ki.
Chama. Chama.
alafu unajua huyu unaweza ukampeleka kwenye chakula ukamwambia anza kufunua masufuria yako mawili, akafunua sufuria ya kwanza kande, la pili pilau, akakata pilau akaenda kwenye makande. Tunaona anakwenda kwenye makande sasa. Kijana, habari ya mjini sasa hivi, this is Ufunguo Aziz Ki ndo habari ya mjini. Sema Yanga very smart. Sema Yanga very smart.
Yanga, it was a good match. Good match. You deserve the win. But next time, Merreikh win. Hey, hamna shida kaka. Asante sana, asante sana. Bwana, shukrani.
Kuingia makundi kwenye klabu bingwa, shida iko wapi? Kilichokuwa kinashindikanika, kumbe nasikia mageti. Sasa mageti siku zote usiende na funguo mbili, nenda na funguo kama zote. Sasa kuchokonoa geti moja baada ya jingine. Yaani wewe mageti yote, mifunguo yote hii, yaani mageti yashindwa kufunguka mifunguo yote hii. Mwisho wa siku nimelikuta geti la Al Merreikh. Hatua makundi, I'm coming to Dar es Salaam, Young Africans hii hapa. Baba naomba kafu, naomba nige ndoo yangu.
Bwana.
Sasa wale Simbilizo walikuwa wanasema Al Merreikh amekuja kupindua meza, nikamwambia mimi niko kama shena kula kwenye mazulia na mijamvi. Sasa kama anataka kuja kukunguta labda kunguta ya majamvi. Eh bwana, mimi nimeingia tu makundi, sijaingia.
Umeingia.
Kidume mimi ni
Wanasema kwamba hizi kelele zote ni baada ya miaka mingi, wao hawawezi kushangilia hatua makundi, wanaiwaza nusu finali, finali ya CAF.
Nusu fainali kwa timu gani ambao wanawaza nusu fainali? Kwa timu gani ilokuwepo? Ile loshona kijolo pale Zambia. Waambieni unapokuja siku ya kesho hapa. Waambieni labda waenda kakodi kikosi kingine cha wachezaji. Lakini kama kikosi kile kile cha kina Chama kilichocheza pale Zambia, kesho kuna msiba mzito sana unatukuta Tanzania hapa.
Mashaka.
Nimesema kesho kuna mtu analitia aibu taifa hili. Kesho watu watalia na mimi kesho akilia, mimi nitakuwa usilie. Kaza moyo.
Hiyo mechi umeshaicheza nini? Mbona unasema watu wameshafungwa? Umeshaicheza Mashaka?
Dalili ya mvua ni mawingu. Nimeangalia pira nilocheza mimi pira Winome kule nchini Rwanda, na nimeangalia pira Loshona Kijola pale nchini Zambia, na nilikuwa najua kabisa Al Merreikh kwangu hawezi kuja kupindua meza. Biashara yule ilishaisha, na hapa alikuwa anakuja kuja kukamilisha ratiba tu. Na tunaona mimi unajua nilianza kuiona dalili nilipoenda kuwapokea hata pale airport. Walikuwa nakataa. Wewe mwenyewe tulikuwa hapa siku juzi ile. Bwana walikuwa wanaongea na waandishi habari. Walikuwa nakataa, walikuwa wanakuja kama mbuzi aliojeruhiwa. Na ni kweli tumekuja kupiga pale pale kwenye mchuano pap. Ya tumekuja kutafuta mwendelezo pap. Na kweli hatua makundi klabu bingwa hii hapa. I'm coming to Dar es Salaam.
Wanasema kigoli cha jioni kabisa ndo kinawapa furaha kiasi hiki babu.
Sasa siku zote nenda kamuuliza hata daktari, malaria tatu inaua. Anakuambia malaria moja inaua kwa sababu mdudu akiwa moja tumboni anashambulia mabandama, mapupu, figo, utumbo. Mwisho wa siku unakufa mapema. Na siku zote unaambiwa ni heri upigwe goli tatu au nne, azum moja linauma, moja linauma, alafu la mwishoni mwishoni, alafu goli la is head. La mzize hilo. Al Merreikh hajaona ndani. Sasa yeye angekuwa kidume sangekuja kutafuta hata mwenyewe goli hata offside. Mbona hajapata hata kigoli cha papatu papatu kule? Mimi nilimwambia unakuja kukamilisha ratiba tu kidume, mimi nilikuwa naitafuta hatua makundi na hatimaye nimeshafuzu. Sasa uko mbele huko na kwenda kupiga paka mpaka yani naenda kupiga mpaka paka shume huko. Na mchezo huu refari huu alikuwa anatutafutia matokeo mabaya. Kwa hiyo niwaambie kwamba siku leo nimepiga Al Merreikh mpaka na refa wao. Yaani nakuja nasema hivi nimepiga paka mpaka waliomfuga siku ya leo. Ha, biashara shehe, kesho watu wanalia mapema tu hapa. Na nimwambia Mama Samia ategemee sasa hivi kwenye michuano hii kuna mtoto mmoja tu ambaye ni Yanga. Hawa wengine wote ni wasindikizaji. Na mimi watoto wa Mudi, biashara kesho shaisha shehe. Na ndio maana leo hata mtano waonekani, wamejifungia ndani, wanaangalia chumba cha kwenda kujificha, kwenda kuficha aibu yao kesho. Si nimeingia kundi la makundi ya klabu bingwa. Kesho Simbilisi labda akitaka kuingia kundi ya labda kwenye WhatsApp, labda mnaweza mkamkuta huko makundi ya WhatsApp, Instagram, Facebook, huko kwenye makundi ya vikoba mtamkuta huko, lakini sio kwenye michuano. Wasimbilisi wambebeshe na mabegi kabisa. Kesho shehe, biashara imeshaisha shehe. Na mimi nilimwambia Al Merreikh, huwezi kuja kupindua meza. Siku hizi tupo kama mashehe, tunalia kwenye mazulia sasa na kwenye mamikeka sisi. Niwaambie biashara imeshaisha, Al Merreikh ndo kashafia hapa. Biashara imeshaisha, nimemgudulia mbali bo. Yaani mwanaume atambe na yeye atambe. Kwisha mbali Yanga hiyo. Imeisha hiyo. Imeenda.